Ambacho ametuacha nacho kama deni ni kuona nguvu yake na jasho lake tunalitumia kukamilisha safari yetu ya mabadiliko.
Sasa hili imekugusaje wewe?
Naomba waombolezaji wote wenye nguvu tuweze kusimama wakati mwili
Kwamba yeye ndio alikuwa akiongoza katika swala zima la kukupigia wewe kampeni.
Amenigusa sana kwa sababu alikuwa nguzo muhimu sana katika kampeni zangu sana.
unafika hapa kwa ajili ya kuendelea na ibada.
Sina namna ambavyo naweza nikaelezea. Alikuwa ni mtu muhimu sana. Alikuwa akinishauri kwenye mikakati, alikuwa akinipa miongozo kwenye mikutano, alikuwa ananielekeza nini hasa cha kufanya katika kipindi hiki cha kampeni. Lakini mkumbuke hata swala zima la vipeperushi vyangu vya kampeni, matirio yangu ya kampeni yote aliyasimamia yeye.
DJ, unaweza ukatupa wimbo wakati.
Vinapatikana kwa wakati, vinafika kila vinapotakiwa na kwa ubora unaostahili. Kwa hiyo nimepoteza mtu ambaye kwa kweli ameniacha katika wakati mgumu sana, katikati ya vita. Na kikubwa kwangu mimi sasa ni kuhakikisha kwamba zawadi pekee nitakayompatia ni kusimamia haki ya watu wa Kinondoni, nishinde, na nikishinda niweze kutekeleza kwa upendo mkubwa yale yote ambayo tulikuwa tunayaahidi mimi na Tambwe majukwani. Unakumbuka kauli ya mwisho ambayo ulizungumza na Tambwe ulikuwa nini? Nilipokuwa naye kauli ya mwisho ambayo tuliachana majira ya usiku, kauli ya mwisho ilikuwa, wana kaka, hebu nenda kapumzike. Inaonekana leo umechoka mgombea, nenda kapumzike, tukutane asubuhi tuendelee na mapambano. Hivyo ndivyo ambavyo alikuwa aliniambia dakika za mwishoni.
Labda kuondoka kwa Tambwe kumekufanya kwa kuvunjika moyo kwa kuweza kupata ushindi wa jimbo la Kinondoni.
Siwezi kuvunjika moyo, lakini nimepata jeraha, na unapopata jeraha basi unalitibu.
Naomba baada ya zoezi hilo kukamilika,
Sina hakika litatumia muda gani kupona, lakini nimepata jeraha, lakini sijavunjika moyo kwa sababu alikuwa anapigania mabadiliko na mimi niko katika harakati za mabadiliko.
nimkaribishe mchungaji wetu aweze kuendelea na ibada ya makaburini. Baba mchungaji, karibu. Na naomba waombolezaji mkae.
Kwa hiyo ili kumwenzi sio kuvunjika moyo, na badala yake niwe na nguvu zaidi katika kusimamia na kupigania mabadiliko aliyoyahitaji Tambwe Hiza.
Asante sana mzee.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.